Damu iliyopakwa katika miimo ya milango ndiyo ilikuwa ni ukombozi kwa taifa la Israeli kutoka chini ya utumwa na vifungo. Kama ilivyo hivi leo, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo imekuwa ni alama ya ukombozi kwa yule anayeamini kazi kamilifu ya kidhabihu, yaani anayeamini kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo anapata ondoleo la dhambi, anakombolewa na kutolewa chini ya utumwa wa shetani ibilisi mwovu. Yohana sura ya 20 mstari wa 17, wakati Yesu amefufuka, wakina Maria Magdalena walipomwona Yesu Kristo, wakataka kwenda kumkumbatia na kumkaribia. Yesu akasema, usinikaribie, usiniguse we mama, bado sijafanyaje? Sijaenda patakatifu bado. Wakati huo alikuwa hajaenda kuiweka ile damu katika kiti cha enzi, kuiwakilisha ili iweze kunena mema kwa ajili ya mimi na wewe. Biblia inaniambia kwenye Waebrania sura ya 9 mstari wa 12 hadi 15 anasema, wala si kwa damu, wala sio kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Wakati anawaambia wale wanawake msinikaribie, ilikuwa bado hajaiwakilisha ile damu patakatifu patakatifu. Hakuwakilisha patakatifu patakatifu na kupaingia kwa damu ya mbuzi wala ndama, bali kwa damu yake mwenyewe mara moja kwa ajili ya ukombozi wa milele. Wakati Yohana Mbatizaji anabatiza watu, akamwona Yesu Kristo anatokea kule kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi za dunia. Alikuwa anamnyoshea kidole Yesu Kristo, maana kabla ya hapo Roho wa Mungu alishamwambia utakayemwona ambaye Roho wa Mungu atakuwa juu yake kama ua, kama njiwa, ndiye mwana kondoo aliyekuja kuondoa dhambi za dunia na kuwaweka huru watu walikuwa na vifungo. Paulo anaandikia Waefeso 1 mstari wa 7 anasema katika yeye huyo kwa damu yake, yani katika Yesu Kristo, kwa damu yake tunayo masamaha ya dhambi, tunayo ukombozi wetu kwa wingi wa neema na rehema zake, kwa damu yake. Anasema kwenye Efeso sura ya pili mstari wa 12 13, katika damu ya Yesu Kristo sisi tuliokuwa tumefarakana na Mungu, tulikuwa tumewekwa mbali na Mungu, kwa damu yake tumepatanishwa na kuwekwa karibu na nani? Na Mungu. Damu ya Yesu Kristo ndiyo iliyotupatanisha sisi tulikuwa tumefarakanishwa na kuwekwa mbali na Mungu. Ilibidi yeye asiyekuwa na dhambi afanyike kuwa dhambi ili mimi na wewe wenye dhambi tuwekwe huru mbali na dhambi. Ilibidi yeye asiyekuwa na vielementi vya laana afanyike kuwa laana ili mimi na wewe tuwekwe chini ya laana, tuweke mbali na nini? Na laana. Lini Yesu Kristo alifanyika kuwa mwenye dhambi? Ni ile siku ambayo aliyopaza sauti yake saa 9 alasiri na kusema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanyaje? Umeniacha. Kwa mara ya kwanza yule baba aliyekuwa ndani ya mwana, kwa mara ya kwanza baba anafarakanishwa na mwana. Baba alimwacha mwana kwa kitambo kidogo. Maana ya dhambi ni kufarakanishwa na Mungu. Ilibidi afarakanishwe na baba yake ili mimi na wewe tuliofarakanishwa kwa damu yake, uhai aliyoutoa, tuweze kupataje? Kupatanishwa. Katika Kristo Yesu tumepata njia ya kumkaribia Baba kwa roho moja. Yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima na ndiyo njia ya sisi kwenda mbinguni. Hiyo ndiyo sababu ya kwa nini Pasaka ilifanyika. Na Pasaka ilikuwa ndio mwanzo wa kalenda ya Kiyahudi. Mungu akamwambia Huu ndio mwanzo wa tarehe na mwezi. Mtakuwa mnaifanyia kila mwezi wa kwanza siku ya ngapi? Ya 14. Mtaiadhimisha na kuikumbuka. Itakuwa ndiyo siku ya Pasaka. Ni siku ya kuchinja wanakondoo, kumwaga damu na kula mikate isiyokuwa na chachu. Ndiyo maana ya Pasaka. Wayahudi waliadhimisha hii hata wakati wa Yesu Kristo. Ukisoma Luka 2:41, kila mwaka wazee wake walikuwa wanaenda Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka. Walikuwa wanatoka huko Wayahudi kokote walipo, wanakutanika Yerusalemu kwa ajili ya kufanyaje? Ya kumfanyia Mungu Pasaka, ya kuchinja na kula mikate isiyotiwa na chachu. Yesu Kristo mwenyewe kwenye Luka 22 mstari wa 7 na 11, Yesu Kristo anawaagiza wanafunzi wake, anawaambia nendeni mkamwambie yule jamaa kwenye nyumba ya wageni kule, kwenye hoteli VIP 5 star, atuandalie chumba, eneo kwa ajili ya kuja kufanyaje? Kwa ajili ya sisi kufanya Pasaka yetu. Hata Yesu Kristo alitimiza wito wa Pasaka. Biblia inaniambia kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 17, Yesu anasema sikuja kuitengua, kuikataa Torati, bali nimekuja kufanyaje? Kuitimiza, kuitimiliza Torati. Torati imeandika habari ya Pasaka kwamba watu waishike Pasaka kama siku mwezi wa kwanza siku ya 14 ndiyo siku ya Pasaka iliyoshikwa na Wayahudi. Yesu akasema sikuja kuibatilisha bali nimekuja kuitimiza. Anamaanisha nini? Yesu Kristo ameandikwa na manabii na katika Torati. Anaposema sikuja kuibatilisha Torati na manabii, inamaanisha sikuja kupinga kile Torati inachosema na manabii walichokiandika, bali nimekuja kufanya utimilifu wa kile walichokiandika. Luka sura ya 24 mstari wa 25 hadi 27, Yesu Kristo anawafungua macho yao. Anasema akafungua kuanzia Musa na manabii wote, habari zilizokuwa zimeandikwa kuhusiana na yeye mwenyewe. Musa na manabii wote na Torati waliandika habari za ujio wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hata habari za Pasaka na kushika Pasaka walikuwa wanamzungumzia Kristo Yesu ambaye ndiyo Pasaka yenyewe. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8 nitakusomea. Anasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Yesu Kristo ndiyo nani? Pasaka yetu. Paulo anasisitiza kanisa la Korinto, anasema jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale. Kumbuka wana wa Israeli waliambiwa siku ya Pasaka msile mikate yenye chachu. Maana ya mikate yenye chachu sio hii mikate ya bekari au sio ile ambayo wanatengeneza, na maana yule mwanakondoo anamchinja na ile siku ya mwezi wa kwanza, siku ya 14, sio Pasaka halisi. Pasaka halisi ni Kristo Yesu aliyeandikwa kama kivuli katika matorati na manabii, ili aje kujifunua. Wale walimwaga damu ya mwanakondoo kila mwaka. Kristo Yesu aliingia patakatifu mara moja. Kuhani mkuu wa kabila la Kilawi aliingia patakatifu kila mwaka. Yesu Kristo ambaye ndiye kuhani mkuu aliingia patakatifu mara moja, akafanya ukombozi wa milele. Anasema muiondoe lile donge lenye chachu. Chachu hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ondoeni mawazo Mabaya na matendo maovu ndani yenu, maana Kristo amefanyika kuwa nini? Pasaka yetu. Walikatazwa wasiwe mikate yenye chachu, ikiwa ni lugha ya picha ya mawazo yenye uovu na matendo mabaya. Ni lugha ya picha ya mikate yenye nini? Chachu. Ndio maana hawakuruhusiwa kula mikate yenye chachu.